Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgombea mwenza wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi, ndugu wanambeya wenzangu, viongozi wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nichukue fursa hii kwa niaba ya wanambeya mjini kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amekusafirisha salama mpaka nasi tumepata fursa ya kuonana nawe. Tunakushukuru sana kwa kuja kututembelea na leo kupata fursa ya kuzungumza nasi wanambeya mjini. Karibu sana Mbeya mjini, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu Makamu wa Rais, wanambeya hawa nizungumze kwa niaba yao, wanakishukuru sana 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 Chama cha Mapinduzi kwa kuwasikiliza sauti yao, vikao vyote ambavyo vilikaa, na hata wewe ni mjumbe wa kamati kuu na pia mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wanambeya hawa wanaleta salamu za shukrani nyingi sana sana kwa kuwarejeshea Tulia kuwa mgombea Mbeya mjini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa miaka 5 iliyopita wewe na Mheshimiwa Rais mliniamini kwa nafasi ya ubunge na nikapata fursa ya kutumika pamoja na hawa wanambeya. Nikueleze leo Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanambeya hawa kwa ujumla wao, umewaona hapa viongozi wa dini zote, umewaona hapa viongozi wetu wa kimila, pia umepata fursa ya kuwaona wana CCM wenzangu, na hapa uwanjani wako hata wasio wana CCM lakini wanaolitakia mema taifa hili. Wote hawa kwa ujumla wao wamenipa ushirikiano mkubwa sana wakati wa kufanya kazi zile mlizokuwa mmeniamini katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanambeya hawa salamu zao kwako ni kwamba watakichagua Chama cha Mapinduzi safari hii. Safari hii Mbeya mjini kura zitatosha za madiwani wote. Safari hii Mbeya mjini kura za mbunge zitatosha. Safari hii Mbeya mjini wanao mpango wa kumpa heshima kubwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hoja tunazo na sababu tunazo kwa nini sisi wanambeya safari hii tunaenda na Chama cha Mapinduzi. Nianze na hoja ambazo kazi zimeshafanyika. Nitazisema kwa ufupi kwa sababu ya muda. Pia nitaeleza matarajio yetu kwa yale tuliyoyaona kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na vile ambavyo yanaenda kutatua changamoto zetu wanambeya. Kwa hivyo, Makamu wa Rais, sisi wanambeya hoja tunazo kwa nini tutaichagua CCM, lakini pia tunazo sababu nyingi kwa nini tutachagua CCM. Mosi, nianze na eneo la elimu. Mambo mengi yamefanyika hapa kwenye eneo la elimu, na nichukue fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa chama cha walimu ambaye amehamia Chama cha Mapinduzi. Wakati nikianza kufanya naye kazi alikuwa hajahama bado, lakini nimefurahi kwamba sasa yuko Chama cha Mapinduzi. Ameeleza habari ya mambo ambayo tumefanya nao kazi, ameeleza kwa uchache, nami nitaongeza hapo kwa uchache. Kwenye elimu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali hii ya awamu ya 5 hapa Mbeya mjini kwenye elimu ya msingi, ujenzi wa shule, ujenzi wa madarasa, ukarabati, kila kitu kilichofanyika huko hapa Mbeya mjini kwenye eneo la msingi tumepata bilioni 5.9, na kati ya hizo bilioni 3.2 ni kuhusu elimu bila malipo. Ndugu zangu, tunaposema elimu bila malipo ni kwamba serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imewasaidia wazazi kulipa fedha hizo, kulipa gharama ambazo huko nyuma Mzazi alilazimika kulipa. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, safari hii Mbeya mjini tunachagua mbunge anayejiongeza. Na kwa sababu tunachagua mbunge anayejiongeza, mbunge anayejiongeza kwenye elimu msingi ameshachangia milioni 203. Elimu ya sekondari bilioni 13.6 zimetoka serikalini kuja hapa kwetu Mbeya mjini kuhudumia shule zetu kongwe kama Loleza na Iyunga, kuhudumia na shule zingine kama Mbeya Day, lakini pia maeneo mengine kumefanyika ukarabati. Fedha hizi ni nyingi, na sisi Mbeya mjini tunayo kila sababu ya kumchagua Magufuli, na sisi Mbeya mjini tunazo sababu za kukichagua Chama cha Mapinduzi. Katika hili mbunge wa kujiongeza amechangia milioni 172. CCM oye! Elimu ya juu tumeshapata pia fedha nyingi kutoka serikali hii ya awamu ya tano. Kwa hivyo tukisema sababu tunazo, hoja tunazo, ndio maana kwenye ile mikutano yetu tunasema hivi, CCM tuna hoja, wao wana vioja. Na hoja zetu ni dhahiri na hoja zetu ni za kweli. Elimu ya juu, wanafunzi wetu hapa tunavyo vyuo vikuu vingi tu na vya kati, nao wamekuwa wakipata mikopo. Lakini pia chuo chetu cha Mzumbe kimepata zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kujenga ofisi za walimu, lakini pia chumba cha mihadhara. Lakini pia chuo chetu cha MUST kimepata fedha nyingi, bilioni 5 kwa ajili ya kujenga mabweni ya wanafunzi, bilioni 2.9 kwa ajili ya maktaba ya kisasa na milioni 750 kwa ajili ya ofisi za walimu na watumishi. Kwenye kuinua viwango, mwalimu wangu Luwandala alizungumza hapa, lakini kwenye eneo hili mbunge wa kujiongeza ametoa milioni 80 kupandisha viwango vya elimu Mbeya mjini. CCM oye! Kwa hivyo makamu wa rais, tunaposema Mbeya mjini tutachagua Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu hoja tunazo na sababu tunazo. Niende kwenye eneo la afya. Kwenye eneo la afya Mbeya mjini tumepata takriban bilioni 6.2, na hii iko kwenye eneo la zahanati. Zahanati katika kata zetu nyingi, tunayo zahanati katika kata ya Kalole, Itigi, Itezi, Iduda, Tembela na Mwasanga, na hawa jumla yao wamepata shilingi milioni 314. Vituo vya afya Iyunga na Nzovwe, alizungumza hapa Dr. Mary Mwanjelwa, tumepata bilioni 1.3. CCM oye! Tunayo sababu ya kumchagua Magufuli, tunayo sababu ya kumchagua Tulia, tunazo sababu za kuchagua madiwani wa CCM kwa sababu hawa watatu wana connection. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepata pia vifaa vingi katika hospitali yetu ya mkoa, lakini pia hospitali yetu ya kanda. Kwa sababu ya muda sitaweza kueleza sana, lakini niseme wazi, wana Mbeya hawa wanashukuru sana kwa hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa sababu pia iko Mbeya mjini, lakini pia hospitali yetu ya kanda iko Mbeya mjini. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa maboresho makubwa iliyofanya kwenye eneo la afya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye eneo hili safari hii Mbeya mjini tunaposema tutaenda na mbunge wa kujiongeza, kituo chetu cha afya cha Rwanda tumejenga pale chumba cha upasuaji kwa gharama ya milioni 40. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hospitali ya kina mama na mtoto hapa Mbeya mjini ya Meta imepata tayari zaidi ya bilioni 6 kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto. CCM oye! Na wewe kwa sababu tunafahamu na mama ni mama, tunatambua mchango wako mkubwa katika eneo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ziko kaya maskini hapa Mbeya Kaya 600 zenye takriban watu 3600 wanaotibiwa kwa bima hizo. Niende kwenye eneo la miundombinu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sababu zetu Mbeya mjini kwa nini tutamchagua Magufuli? Kwenye eneo la miundombinu mpaka sasa fedha ambazo zimeshatumika ni bilioni 31.6. Barabara za hapa jijini bilioni 14, lakini pia uandaaji wa mpango kabambe, kwa sababu hapa mjini tuna changamoto za mafuriko kwenye kata mbalimbali, kata ya Nzovwe, kata ya Isese, Igawilo na kata nyingine. Umetakiwa hapo kutayarisha mpango kabambe ili tuondokane na mafuriko, na hilo nalo tunashukuru sana kwamba mpango umekamilika na kazi itaanza punde baada ya kumchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baada ya kuchagua madiwani wa CCM, lakini pia kumchagua mbunge wa CCM anayezungumza mbele yako sasa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niende kwenye nishati. Kwenye eneo la nishati, Mbeya mjini tunayo sababu kwa nini tutamchagua Dr. Magufuli. Alikuja kwetu mwaka jana Aprili mpaka Mei, tukazungumza mbele yake kwamba ziko kata za pembezoni 18 ambazo zinalingana na vijiji, na kata hizi tulitamani watu wanaotafuta umeme, wanaotaka kuwekewa umeme waweke kwa 27,000 kama wale wa vijijini. Mheshimiwa Rais alitujibu ombi letu, lakini baada ya kutujibu mbunge, nikaenda bungeni tena nikazungumza habari hizo. Leo hatuna fursa, lakini hawa Mheshimiwa Makamu wa Rais wanao ushahidi wa nani aliyezungumza habari za umeme 27,000 kwenye kata za pembezoni hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hata kwenye maeneo ambayo bado tunaamini mambo yataenda vizuri, kwa sababu mpaka sasa kazi kubwa imeshafanyika. Kwenye eneo la maji milioni 901 zimetumika mpaka sasa. Kaya nyingi sasa zinapata maji, lakini bado kuna changamoto ambazo nitazieleza hivi punde. Mradi wa Iziwa umetumia zaidi ya milioni 300. Mradi wa maji Manzeko umetumia zaidi ya milioni 232 na mradi wa maji Masanga na Tembela zaidi ya milioni 295. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mbeya mjini tuna kila sababu kwa nini tutamchagua Magufuli na kwa nini tutachagua madiwani wa CCM na kwa nini tutamchagua mbunge wa CCM. Uwezeshaji wananchi kiuchumi zimetumika zaidi ya bilioni 3.9. Jiji limeshatoa bilioni 1.4 na vikundi ambavyo vimeshahudumiwa mpaka sasa ni 288. Na mbunge wa kujiongeza kwenye eneo hili tumeshahudumia vikundi 489 kwa gharama ya bilioni 2.5. CCM oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, lipo pia eneo la michezo, tunaenda vizuri. Hapa umeziona ngoma zetu zikicheza vizuri, na sitaenda sana kwenye kujieleza kuhusu jambo hilo kwa sababu ya muda, lakini wana Mbeya mjini wana kila sababu ya kuichagua CCM kwa sababu imekuwa nayo. Chama hiki si chama cha matukio, ni chama ambacho kina watu na kinaishi na watu na viongozi wake wanaheshimu watu. CCM oye! Nilisema mosi, sasa niseme pili, mambo yatakayofanyika ndani ya jiji la Mbeya. Na hapa kwa sababu sisi CCM ni chama chenye utaratibu, tumeipitia ilani, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na pia nishukuru sana kwamba pamoja na yote tuliyoyazungumza na madhaifu yote ambayo pengine tulikuwa nayo, lakini Mbeya mjini tumekumbukwa pakubwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Kwenye eneo la elimu, yale yote niliyoyataja yamefanyika, lakini ziko ahadi za kuboresha miundombinu ya elimu kuanzia elimu msingi mpaka elimu ya sekondari mpaka vyuo vikuu, na sisi Mbeya tumetajwa. Tunashukuru sana hilo, na tunaomba kwenye zile changamoto ambazo Makamu wa Rais Tukumbuka. Haujaishia hapo. Katika ilani yetu kuna barabara pia ya kutokea Uyole mpaka Igawa kilomita 116 ukurasa wa 66. Tunashukuru sana kwa kutukumbuka wana Mbeya. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukitazama mbele utatazama hata malori yanapita hapa hapa katikati ya jiji, na wakati mwingine tumekuwa tukipata changamoto za ajali. Tunashukuru kwamba ukurasa wa 69 tumekumbukwa kwenye barabara ya kilomita 40 kutokea Uyole mpaka Songwe ambayo haitapita hapa katikati, na sisi Wasafwa tunaiita bypass. Tunawashukuru sana. Pamoja na haya ambayo nimezungumza, tunazo changamoto kwenye barabara zetu nyingi, hata zile barabara kubwa kabisa kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu. Ndugu zangu wana Mbeya, tunaposema kwamba tunayo kila sababu ya kuichagua CCM ni kwa sababu ukiwachagua wale madiwani, ziko barabara ambazo tutazifanyia kazi kwenye ngazi ya halmashauri, na tutaweza kufanya hivyo ikiwa halmashauri itakuwa CCM. Na namna pekee ya kuipeleka CCM ni kuchagua madiwani wa CCM. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunafahamu hapa ningeweza kutaja barabara nyingi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini hapa tuna kata 36 na hakuna kata hata moja yenye barabara zote za lami. Kila mahali tuna changamoto. Hata maeneo ambayo barabara zimeshapita kilomita 79 bado kuna vumbi kila mahali, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na kwa hivyo tunaposema tutampa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwa sababu kazi zake tumeshaziona, na tunaamini tunapompa kura nyingi atatukumbuka wana Mbeya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa umetaja mfano mmoja, iliwekwa clip hapo, tumemsikia Dr. John Pombe Magufuli akizungumza kuhusu barabara ya Musti. Ile barabara alisema neno tu nayo ikatengenezwa, na tunaamini hata za kwetu za mitaa mingine yote, na kuna barabara maarufu sana hapa mjini ya Mapelele, watu wanailalamikia sana. Hata hiyo Makamu wa Rais, tutaomba utukumbuke. Ndugu zangu, muda wangu ni mfupi, lakini kwenye ile eneo la miundombinu tumekumbukwa sana. Muwe na uhakika kwamba CCM mkiipa kura tutakaa vizuri hapa Mbeya mjini. CCM oye! Kwenye eneo la nishati nimezungumza kuhusu kata za pembezoni, lakini yako maeneo ambayo umeme unakatika katika mpaka leo. Lakini ukisoma kwenye ilani yetu, ukisoma ukurasa wa 103 utakutana pale na habari njema kwamba hayo maeneo yote yatafanyiwa kazi chini ya ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2020-2025. Kwenye eneo la maji yako maeneo machache ambayo bado yana changamoto, hasa maeneo ya miinuko, nayo yako kwenye ukurasa wa 149. Tunasema hivi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutaichagua CCM kwa sababu kazi tumeziona zikifanyika. Lakini pia eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi tumelipitia, tumeangalia ukurasa wa 26 unatutaja pale wanawake, unatutaja pale vijana, unatutaja pale watu wenye ulemavu, kwamba sisi sote tutakumbukwa na sisi sote tuko tayari kutoa kura kwa CCM.